Wakizungumza na Azam News wakati wa uzinduzi wa mradi huo uliotekelezwa na shirika la World Vision Tanzania, wananchi hao wamesema kuwa hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza adha ya kutembea umbali mrefu kwenda kufuata huduma hiyo ya maji.
Tunashukuru sasa hivi tumepata maji. Tulikuwepo na shida ya maji, tulikuwepo tunapata kwa mbali sana, tunachotea sehemu moja inaitwa Sengele ndio tunapata tena, tunasubiria tunalala huko huko. Sasa hivi tunashukuru tumepata maji, hata kama japo ya chumvi, lakini hivyo hivyo tumepata.
Yaani mtu unaenda kwenye maji mpaka mama wako anafikia kwamba hufati maji, unafuata mambo mengine kutokana na maji yalivyokuwa ya shida, tulikuwa tunavumilia sana. Ila kwa sasa tunashukuru kijiji cha Mkalamo tumetuliwa ndoo kichwani wa kina mama, tunashukuru sana.
Hatua hiyo ya World Vision ya kusaidia wananchi hao ni kuunga mkono jitihada za serikali za kutatua changamoto hiyo.
Wote tunafahamu kwamba mradi wa maji ni muhimu sana. Tunataka watu wasipatwe na magonjwa ambayo yanasababishwa na ukosefu wa maji. Tunataka watoto wasitumie muda mrefu kutafuta maji na badala yake watumie muda huo kujifunza. Na tunataka wanawake wasitumie muda mwingi kutafuta maji, lakini watumie muda mrefu kuhudumia familia na kujishughulisha. Kwa hiyo mwito wangu, mtunze huu mradi.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila ametoa shukrani kwa wadau hao huku akiwaomba kuendelea kusaidia kwenye maeneo mengine.
Watanzania wote wana uhitaji, lakini kitendo cha kuchagua Mkalamo kujenga mradi wa maji ambao unakwenda kuhudumia zaidi ya watu 1000, kwa hakika ni faraja sana kwa wanamkalamo. Mradi huu ni mradi mzuri, mradi umejengwa kwa kiwango kizuri. Nimekagua mwenyewe nikasema hapana, siwezi kufungua huu mradi kama sijaenda kukagua. Nimekagua tenki la mradi, nimekagua pump house, nimekagua kisima chenyewe cha mradi. Kwa hakika nimeridhika na mradi na maji nimekunywa. Mradi ni mzuri na maji ni matamu. Hongereni sana wanamkalamo.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.